Tohara kinga kwenye ukimwi kisayansi imethibitika kwamba mwanaume ambaye ametahiriwa ana 60% za kupunguza maambukizi ya VVU ukilinganisha na mwanaume ambaye hajatahiriwa. Na katika mkoa wetu wa Mara kuna jamii ambazo hazina tamaduni za kufanya tohara, especially kwenye maeneo ya wilaya ya Rorya ambako ndo kuna hiyo changamoto. Sasa sisi kama mkoa kupitia mradi huu wa PEPFAR pamoja na wenzetu wadau wa AMREF tumeweza kufanya tohara kinga kwa wanaume wapatao 63,000 katika mkoa wetu wa Mara, na wengi wametokea kwenye maeneo ya wilaya ya Rorya. Tohara kinga kwa sasa hivi ambayo inafanyika kwenye vituo vya afya imekubalika sana kwenye mkoa wetu wa Mara, zikiwemo hata jamii ambazo zilikuwa zinafanya tohara za jadi kama Wakurya ambao kwenye wilaya ya Tarime. Na kikubwa ambacho kimefanyika ni elimu kwa wananchi, kwa sababu wananchi wameweza kugundua kwamba tunapofanya tohara sio swala tu la kukata. Sisi tunatoa ushauri, tunatoa elimu kuhusiana na VVU, tunatoa fursa ya upimaji wa VVU, na kama kuna mtu atakuwa ameathirika anapata fursa ya kuanzishiwa matibabu moja kwa moja. Kwa hiyo swala la tohara kinga ni comprehensive package, sio tu kwenda kukata basi umemaliza, hapana, ila kuna huduma zaidi ya kufanya ile tohara ambayo inafanyika kwenye mwili. Sasa hii imevutia jamii na wananchi wengi wamekuwa wakipenda kufanya hii tohara kwa sababu wanapata huduma za ziada tofauti na ile tohara tu ya kawaida ya kijadi.
Kwa majina naitwa Rebecca Tunzo Mngumi, ni daktari lakini pia ni mratibu wa masuala ya ukimwi katika wilaya ya Tarime DC. Na ningependa zaidi kuongelea kuhusu swala la tohara salama, kama tohara kinga ambayo inafanyika katika wilaya yetu. Tuna vituo 6 ambavyo vinatumika kama static site ambavyo zinafanya hii huduma ya tohara, na mojawapo ikiwemo ni kituo cha Masanga. Na kwa sasa hivi kuanzia Oktoba 2022 mpaka kufikia Julai tumeshatahili vijana wapatao 3970 ambao ni kama tumefikia asilimia 83 ya target ambayo ilikuwa tumejiwekea kama wilaya. Na mara nyingi sana imekuwa ikifanyika, hizo zoezi zilikuwa ikifanyika miezi ambayo imekuwa ni mara nyingi tohara za jadi zilikuwa zikifanyika. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya outreach au tunaweka kama kambi katika baadhi ya vituo ili kuweza kufanikisha kuweza kutahiriwa vijana wengi zaidi, maana wanakuwa wamefunga shule na wanakuwa wako majumbani na wengi wanakuwa wanaenda kwenye zile tohara za jadi. Kwa hiyo kwa vijana wale ambao wanakimbia mara nyingi wanakuja hapa kituo cha Masanga ambacho kinatoa hiyo huduma. Na ukifika hapa tunatahiri kwa huduma ya bure, hawatoi nani chochote kwa sababu tunapata support kutoka kwa mdau ambaye amefanya training kwa watumishi, amekuwa akitoa vifaa pamoja na dawa kwa ajili ya kutoa ganzi wakati wa kutahiri, lakini pia amekuwa akifanya mafunzo kwa wale ambao wanafanya hizo huduma pamoja na kutoa posho. Kwa hiyo Masanga imekuwa ni kituo zaidi ambacho imefanya vizuri kwa temu hii, kwa sababu ni sehemu ambayo wazee wengi wa mila wako na wamekaa katika maeneo haya. Kitu ambacho tunaweza kuomba zaidi kuweza kuendelea kufanyika ni mwendelezo wa hizi huduma hizi ziweze kuendelea kufanyika katika kituo hiki cha Masanga, hasa wakati ule ambao wanafunzi wanakuwa wamefunga na wanakuwepo wako majumbani na hata wengine ambao wako katika maeneo haya. Kwa hiyo elimu zaidi ikitolewa kwa hii jamii itasaidia vijana wengi kuweza kujitokeza na kuweza kupata tohara ambayo iko salama na kuweza kuepuka ile ambayo ya kimila ambayo inaweza kuwaingiza katika kupata maambukizi ya ukimwi au kuweza kuingia katika vijana rika, kwa sababu unakuta wengi wao wanatumia kisu kimoja katika kutahiri. Kwa hiyo kupata maambukizi ni rahisi zaidi kwao, lakini pia kuweza kuingia katika vijana rika ambao wanaweza kukataa shule, kukaa mitaani, wanakuwa hawana uwezo, mwelekeo kama uelekeo wa maisha, wanakuwa hawana maisha mazuri. Kufikia sasa wateja wote ambao wako kwenye huduma na ambao wanapata dawa za maambukizi wako 4500 ambao wako katika hivi vituo ambavyo vinafanyika, lakini tuna vituo 12 ambavyo vinatoa huduma ya CTC. Tumefanikiwa kupata support ya vituo 8 peke yake, lakini tunaamini kwamba tutaweza kuendeleza zaidi na zaidi kuweza kupata vituo vingi zaidi, kwa sababu tuna wateja wengi ambao tunaweza kuwaibua na wako mtaani, wengine wako katika migodi, kwa sababu Tarime kama Tarime tuna hotspot mbili ambazo ni tuna mpaka ambao huko tunapakana Kenya na Tanzania pamoja, lakini tuna migodi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo Yana mwingiliano wa watu wengi zaidi. Kwa hiyo tukiweza kupata elimu na kufanya outreach katika maeneo hayo, tukafanya upimaji na kusambaza condoms pamoja na huduma nyingine zote ambazo zinahusiana na HIV, tutapata watu wengi zaidi na tuweza kuwapata kuweza kuhudumia waweze kutumia dawa za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kitu ambacho naweza kushukuru, namshukuru sana mdau kwa kupitia AMREF, kupitia CDC pamoja na PEPFAR ambao wameweza kusupport hizi shughuli zote za tohara ambazo zinaendelea kufanyika katika wilaya yetu ya Tarime DC. Tunashukuru sana na tunaomba zaidi waweze kuweza kuendeleza na kutoa mafunzo kwa watumishi wengi zaidi ili huduma iweze kuwa endelevu na kubwa zaidi ili kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi. Kwa sababu elimu ikitolewa tutapata watu wengi na tutaweza kufika na watapata hiyo huduma na tutaondokana na hii mila ambayo ipo ya kutahiri vijana au kuketa pia watoto wa kike katika jamii ya watu wa Tarime.
Vijana wengi walipokuwa wanafika mida ya kufanyiwa tohara, walikuwa wanapata shida na kuweza kupata kukimbilia kwenye maeneo ya kutaka msaada ili waweze kupata tohara salama badala ya kwenda kwenye kienyeji. Kwa hiyo wengi walikuwa wanakuja kwangu. Sasa kupitia hapo nikatafuta mbinu ya kuweza kuwasaidia ili waweze kupata tohara salama ambayo inaweza ikawa ni mkombozi kwa ajili ya afya zao pia. Sasa nilichokifanya ni kutafuta ni wapi naweza nikawaelekeza ili wakaweza kupata tohara salama. Nilipoanza kufuatilia nikapata kuna ushirika ambao ni wa ATFGM ambao ulikuwa unaendesha tohara salama pia, lakini ukawa haujapata muunganiko mkubwa kati ya jamii. Kwa hiyo nikatumika kama kiungo muhimu kwa ajili ya kuunganisha wale vijana kuweza kuja kupata tohara salama hapa. Kwa hiyo pili, kitu kingine ambacho kinisukuma kupata dira hii ya kuweza kuwezesha vijana au kuwashauri vijana na kutoa elimu kwa ngazi ya jamii huko nilipo ni kwamba niliweza kutafuta viongozi wa dini. Niliangalia yale mazingira ambayo ni wapi naweza kuwapata vijana kwa urahisi zaidi. Nikaona maeneo mengine sahihi ni kuwapata viongozi wa dini ambapo wale vijana wanashiriki katika ibada katika makanisa yao. Kwa hiyo nilienda kwenye makanisa nikawaomba na wachungaji wakawa pia ni sehemu ya wadau wa kuweza kuwasaidia kutoa elimu kwa ajili ya vijana kupata tohara salama. Hatimaye saa hizi tunaweza tukajivunia kwamba mpaka saa hizi tuna vijana wengi ambao wanaitikia mwito wa kuja kupata tohara salama katika kituo chetu cha Masanga, cha afya Masanga. Naomba pia kuweka wazi kwamba tohara hii inapokuwa inatolewa, ndugu waandishi wa habari, kama nilivyokuwa nimeshasema, inatolewa katika mazingira ambayo wakati mwingine yanatisha, kwa sababu wale vijana wanatembea na silaha za kutisha, wanatembea na masime, wanatembea na mapanga. Zile silaha zinaweka wakati mwingine majeruhi, zinasababisha vifo, zinajeruhi watu njiani. Kwa hiyo unaweza kukuta kijana anaweza kumuua mtu, sio kwamba anaweza, wanaua. Na hata ukiangalia mwaka 2020 mwalimu mwenzetu wa shule ya sekondari Tilo aliuawa. Nafikiri ndugu waandishi wa habari wengine mnaweza kuona mambo kama hayo yalifanyika. Yule mwalimu alikutwa njiani akachomwa na wale vijana. Kwa hiyo kile kitu sio kitu cha kistaarabu kwa karne tulionayo sasa. Lazima jamii iweze kupata elimu na kumove kutoka kwenye sehemu hiyo ili iweze kuja kwenye sehemu sahihi ya kimaisha ya kiustaarabu. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kinanisukuma niendelee kuwa mhudumu mkubwa au mdau mkubwa kwa ajili ya kutoa hii elimu. Lakini pili, mwaka 2022 kilitokea pia kifo, kijana kumuua mzazi wake kwa sababu ya maandalizi hayo ya tohara. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu ambavyo vinapelekea vijana wengi wanaoingia kwenye mtambuko huu wa tohara wanasababisha majanga mengi sana. Kwa hiyo lazima ifike mida na sisi wadau, mimi nawashukuru sana kuona kwamba ni lazima ifike mida sasa wadau waweze kuingilia kati na kuweza kusemea haya mambo ili hizi tohara zinazoendelezwa kwa mila na desturi ambazo zifuate kanuni za afya ziweze kueleweshwa na ile jamii iweze kubadilika ili vijana wengi waweze kupata tohara hii ambayo ni tohara salama.
Kwa majina naitwa Juma Magaiwa Msenda, na miaka 22, nasoma form kidato cha 4, ni mkazi wa Masanga hapa hapa. Historia yangu kuhusu jinsi nilivyokuja kufuata tohara salama, tohara tiba, ni kwamba mimi nilipata mafunzo na faida pia za tohara tiba, na nikapewa mafunzo ya hasara za tohara za jadi. Ndio maana nikaamua kuja kupata tohara salama. Na hivyo kidogo leta mkanganyiko katika familia yangu, mimi baba kukosana kwa sababu mimi mtoto wa mwisho. Kulingana na mila na desturi zetu za Kikurya, lazima mtoto wa mwisho kutahiriwa ili kwa mzee kumpa heshima, kuchinja ng'ombe na kufanya sherehe zingine za kitamaduni. Nyumbani nilizuiliwa kabisa, lakini kutoka kabisa nilimwambia kwamba baba sitatahiriwa kwenye kisu ambapo ni tohara ya jadi. Nikimueleza kwamba kwa sababu najua madhara, nimeshapewa elimu, Ya nini kinachofanyika huko na ni madhara gani nitakayopata mimi kwa baadaye. Lakini mzee wangu hakunielewa kabisa. Alifikia hadi hatua kutaka kuniambia kwamba basi ukitoka huko usirudi, wewe sio mwanangu tena na usirudi nyumbani. Ndipo na mimi nilitoroka, sikuaga, nilitoroka moja kwa moja. Kimya kimya, na sikuchukua kitu chochote, nimeondoka mimi kama mimi. Nikaja hapo TFGM, kweli nilipokelewa. Nikakaa hapo, nikafadhiliwa. Nikapata tohara kwa baadaye 2016. Nikatahiriwa, sikuchukua muda mwingi kuuguza, nilipona kwa haraka nikarudi masomo na bado akaendelea kunifadhili katika masomo. Hao ni masista wakaamua kujitoa sababu mzee tayari ameshazingua nyumbani kwamba sirudi, maana nimeshamtoroka, ametoa kauli kwamba nikiondoka mimi sio mwanae tena. Nimehudhuria tohara nyingi za jadi na niliingiza uoga kwa kuona wenzangu wanavyotoka damu, wanatoka damu, sio kutoka damu tu, wanatoka damu nyingi mno, kuvuja sana mpaka anapoteza maisha na kuchokwa, wengine wanakimbiza mpaka hospitalini kuja huku. Na madhara mengine yanayotokea, mtu anapata magonjwa bila yeye kujua, kwa sababu huduma inayotolewa pale sio rafiki na sio salama kitabibu. Sababu tuseme hata kwamba yule ngariba anavaa gloves lakini hajui kuzitumia, maana unakuta na kucha hajaelekezwa jinsi ya kuivaa. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa kupewa nini maambukizi.
Godfrey Mago Nyiroga ni anesthetist katika kituo cha Bikira Maria Mama wa Tumaini, pia ni MC provider wa mkoa wa Mara, ambapo kituo changu cha kazi ni hapa Bikira Maria Mama wa Tumaini Masanga. Ni mzoefu wa kutoa huduma za tohara kinga zaidi ya miaka 5 tangu 2018 mpaka sasa. Mwitiko wake umekuja kwa sababu vijana wengi wameweza kujitokeza kuja kupata tohara kinga, tohara salama. Kama unavyojua kwamba tohara kinga inasaidia vijana kutokupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa asilimia 60. Na hii tohara kinga inatolewa na wataalamu ambao ni wamepata training na wana ujuzi wa kutosha, na pia wanazingatia standard zile SOP za kutoa huduma kinga. Kwa hiyo tumepata faida kubwa, lakini pia mafanikio ni kwamba tumefanikiwa kufikia vijana wengi, takriban vijana 328 toka shirika la PEPFAR imeanza kufadhili hizi huduma. Yaani toka tumeanza 2018 mpaka 2023 Julai.
Kwa majina anaitwa Rosi Chikaka. Mimi ni mhamasishaji katika jamii, ni HBC, ambaye nahamasisha nyumba kwa nyumba huduma ya tohara salama. Changamoto nayokutana nayo katika huduma hii ya utoaji elimu ya huduma salama katika jamii hii ya Masanga, kwanza nakutana na mkinzano kwa wazee wa mila na wale mangariba, na pia nakutana na mkinzano katika familia. Hizo ndizo changamoto ninazokutana nazo. Kwa wazee wa mila na wale mangariba, mkinzano ni mkubwa kwa sababu hawa mangariba ni kama vile wanakoswa fursa ya kipato, kwa sababu ngariba anapotoa huduma ya tohara za jadi, kila kijana ulipia shilingi 25,000. Kwa hiyo kwao inakuwa ni fursa ya kupata kipato, yani pesa.
Anatumia tu kisu moja ambao anakata. Sasa inaleta pia maambukizi ya virusi vya ukimwi na virusi vingine, hepatitis B, hepatitis C na mambo mengine mbalimbali, kuvunja damu kama nilivyo kusoma hapa. Kwa hiyo tulianza na ndani ya kamati, wengine wataeleza zaidi. Ndani ya kamati tulikuwa na walimu na wachungaji. Kila mchungaji anaenda kuhamasisha ndani ya kanisa lake. Sasa walimu pia wanaenda upande wa shule pamoja na timu ya ATFGM wanafanya pia hiyo kazi. Kuna ba club ndani ya shule ya misingi na ya sekondari kuhamasisha vijana kwa utu wao. Sasa wao wameelewa. Wakati tulifanya mwezi wa 6, mwalimu ataeleza vizuri, wamekuja hapa wingi. Sasa upande wa PEPFAR ndio tumepata vifaa tiba, tumepata pia watu kutoka wilaya ambao wanatokea upande ya AMREF, wamekuja kutusaidia pamoja na provider ya hapa. Ndio watoto walikuwa wanakuja kundi kundi ya vijana wanakuwa wanakuja, ndio walipata hiyo huduma.
Is really committed to providing the highest quality services. And in this case, the voluntary medical male circumcision that's offered here through the center is safe, it is clean, and it ensures HIV prevention for the males who come to access the services.
CDC tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo tunafanya nayo kazi kama vile AMREF yanaongeza weledi, lakini pia innovation ya kuweza kushirikiana na faith based organizations, sio tu za Kikristo bali hata za Kiislamu na mashirika mbalimbali ya kidini yaliyopo Tanzania, kwa sababu kama mnavyoelewa mashirika ya kidini ndio yapo katika jamii zetu, yanaelewa shida za jamii na ni pia ni kimbilio tunapokuwa kuna changamoto nyingi za kijamii, na pia wanashirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama hapa tunafanya na hawa St. Egidio, masista hapa Masanga, lakini unakuta kwamba katika mikoa mingine na wilaya mbalimbali pia kuna huduma kama hizi. Kwa upande wa mkoa wa Mara, hii ni ya muhimu sana kwa sababu kama unavyoelewa kwamba mila na desturi za hapa kwenye ukeketaji wa wanawake, lakini pia tohara isiyo salama kwa vijana ni changamoto kubwa. Na kama vile ambavyo sister ameelezea, inasababisha ile overconfidence ya vijana ambao pia na baada ya hapo inachochea ukatili dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya watu wengine, kuacha shule. Kwa hiyo nadhani hii ni moja kati ya faida zisizo za moja kwa moja za PEPFAR kwamba imesaidia kutoa ukatili katika jamii, imesaidia kupunguza maambukizi na inatuwezesha sisi kujiongea zaidi katika kile kizazi ambacho kitakuwa hakina ukimwi katika miaka ya karibuni.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.